Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la kwanza la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi aya ya pili na aya ya 11 hadi aya ya 18. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 hadi aya ya 46. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi aya ya 46. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivisha, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvisha? Na mfalme atajibu akiwaambia, amina nawaambia, kadiri mlivyomtendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amina nawaambia, kadiri msivyomtendea mojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumuona Mungu katika wahitaji. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika mafundisho ya katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki tumejifunza mambo mengi, lakini tumejifunza pia kuhusu matendo ya huruma kwa mwili na roho. Injili ya leo inatukumbusha wajibu wetu kama Wakristo wa kutenda matendo ya huruma kwa wahitaji na walio maskini. Yale tuliyojifunza kwa nadharia tunaalikwa kuyaweka katika matendo. Kuwa watakatifu, mpenzi msikilizaji, ni wito ambao kila mbatizwa tunaitwa kuupokea. Hivyo tunaalikwa sasa kumwona Mungu kupitia wenzetu, hasa wale ambao ni wahitaji, hasa wale ambao ni maskini, hasa wale ambao hawajiwezi, wanatuhitaji sisi ili tuweze kuwasaidia. Na hili tumeliona katika injili yetu ya leo. Na hivyo tukiwapenda na kuwahudumia hao wahitaji, Yesu ametuambia kwamba tutakuwa tumempenda na kumhudumia Mungu. Tunaalikwa kumhudumia Kristo kupitia wenye mahitaji maalum ili tuweze kujipatia utakatifu na ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Tunaalikwa mpenzi msikilizaji, tukitumia vizuri kipindi hiki cha Kwaresma, Tuwajibike, sio kwa ajili yetu tu, bali tuwajibike pia kwa wale walio wahitaji na maskini. Maana mpenzi msikilizaji, wahitaji tunao siku zote katika familia zetu, maeneo yetu ya kazi, mashuleni wapo na maeneo mengine wapo. Hivyo kila mmoja wetu siku ya leo tunaalikwa tutambue kuwa tuna nafasi ya pekee ya kuweza kuwategemeza wahitaji katika jamii zetu, kwani hakuna tajiri asiye na cha kupokea wala maskini asiyekuwa na cha kutoa. Hivyo basi tunaalikwa kuweza kuwasaidia wahitaji, maana dini ya kweli ni kuwasaidia wahitaji. Lakini kuwasaidia wahitaji ni moja ya nguzo kuu ya kipindi hiki cha Kwaresma, maana tunapaswa kusali, tunapaswa kufunga na tunapaswa kuwasaidia wahitaji. Hivyo kwa kuwasaidia wahitaji tutakuwa tumewasaidia mmoja wa wale walio wadogo ambao Kristo anatuambia katika Injili yetu ya leo kwamba kwa kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Sasa tuko kuwasaidia wahitaji, kuwajali maskini, tunakuwa tumemtendea Kristo mema, na hivyo tutapata tuzo mbinguni, maana sisi tutakuwa ni wenye haki na tutakwenda katika uzima wa milele. Tusipofanya wajibu huo wa kuwasaidia wahitaji kama Kristo anavyosema, hakika sisi tutapewa tuzo yetu ya kuingia katika tanuru ya moto, na hivyo hatutauona uzima wa milele. Mungu atusaidie kipindi hiki cha Kwaresma kituimarisha kiimani kwa kutubu makosa yetu na kumrudia Kristo ambaye anatuambia tutende yaliyo mema ili tuweze kurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, na watakia Kwaresma njema, Jumatatu njema. Neema na baraka za kipindi cha Kwaresma ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.